Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, hapa ni mkoani Kagera, wilaya ya Bukoba, na hapa nilipo kwa sasa ni katika uwanja wa Kaitaba ambapo utakwenda kutumika katika siku ya Alhamis tarehe 29 katika mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Kagera Sugar wakiwakaribisha mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa majira saa 12:30 hapa katika uwanja huu. Young Africans wanatupa karata yao ya kwanza msimu huu wa mwaka 2024 2025 dhidi ya Kagera Sugar ugenini hapa, lakini Kagera itakuwa ni mchezo wao wa pili msimu huu wakitoka kupoteza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Singida Black Star dakika za jioni kabisa. Na kwenda kuzungumza na CEO wa klabu ya Kagera Sugar, atuambie yeye kama mkurugenzi mkuu nini ambacho anakizungumza kwa katika mchezo huu ambao wana Kagera wanatamani kuona alama tatu walau za kwanza msimu huu wakizipata mbele ya Yanga Sports Club. Lakini tunapewa nguvu na PMBet, miongoni mwa kampuni bora kabisa ya kubashiri. Jiunge na familia mabingwa kwa kuandika pmbet.co.tz ili uwe mfalme miongoni mwa wafalme ambao wanaishi kifalme. Shinda gari pamoja na pesa taslimu kwa kuandika hivyo. Lakini kama una kisoswadu nyota 149 nyota 23 alama ya leli itakuwa ni sehemu pekee ya kujiunga na familia ya mabingwa. Twende tukamsikie Thabit Kandoro, CEO wa klabu ya Kagera Sugar. Nakwenda kuzungumza na CEO wa Kagera Sugar Thabit Kandoro kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Yanga ambao utachezwa tarehe 29 katika uwanja wa Kaitaba hapa mkoani Kagera. Bwana CEO, heshima yako.
Salama, mambo yanaendaje?
Safi, kwema.
Salama kabisa.
Za Kagera.
Kama unavyotuona tunazidi kupendeza, Mungu mkubwa, tunaendelea vizuri, karibuni ndizi, karibuni maisha mazuri, hali ya hewa, kila kitu kinaenda vyema kwa kweli.
Vipi maandalizi ya mchezo?
Maandalizi yako vizuri, maandalizi yako vizuri, pamoja na kwamba tumeanza vibaya, lakini kuna vitu vingi very positive tumeviona kwenye timu yetu. Kwa hiyo tunafarijika, bado timu inaendelea kufanya mazoezi ya nguvu na Mungu anaendelea kutubariki. Injuries zipo chache, kitu ambacho ni kitu kizuri. Kwa hiyo mapambano ni makubwa, na sisi kwa kweli inaweza nikasema kwamba mpaka sasa hivi timu ipo katika ari nzuri, inaendelea kupambana, kujiweka sawa. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba kila kitu kitaenda vyema.
Mchezo uliopita umetoka kupoteza hapa hapa nyumbani dhidi ya Singida Black Star. Bila shaka ni mchezo ambao kuna namna mmeutazama kama viongozi, lakini unakwenda kukutana pia na timu ambayo ndo kwanza ni mechi yao ya kwanza na ni mabingwa watetezi. Kuna namna huu mchezo unaongeza ugumu mzito zaidi?
Ni hatari, ni hatari kwa sababu mchezo wa kwanza sisi tumepoteza, inatupa pressure. Kupoteza michezo miwili sio hulka yetu. Na mchezo wa kwanza mazingira ambayo tuliweza kupoteza dakika 95, dakika ya mwisho, mpira wa mwisho, inatokea mistake, watu wanaifanya, watu wana score, inawaumiza wachezaji ambayo iliwaumiza sana. Kwa hiyo ni lazima ukae na timu, uzungumze nao, ujaribu kuwarudisha katika ile hali, kwa sababu walipambana kama wewe uliuangalia ule mpira. Kwa hiyo siku ya mwisho unatakiwa tu ujue kwamba mchezo wa mpira wa miguu na matokeo katili sana. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze jinsi ya kuyapokea matokeo na kukua nayo ili uweze kwenda mbele. Kwa hiyo hiko ni kitu cha msingi sana ambacho tumejaribu kuwafundisha na kuwafunza na kuwakumbusha wachezaji wetu kwa ajili ya kufuata mchezo unaofuata. Kwa hiyo wamechukua yale makosa ambayo yameweza kufanyika, wamejifunza kwa kupitia technical bench letu, wamekaa waka analyze mchezo mzima, then baada ya hapo wameanza kuendelea na mchezo wa pili ambao sasa kwa hao mabingwa ndio mchezo wao wa kwanza ambao na wenyewe watakuja kwa nguvu, watakuja kutaka kutengeneza statement kwamba tumeanza ligi, kwamba tumefika, umeona, waweze kujiannounce wenyewe. Kwa hiyo na sisi hatuwezi kuruhusu kupoteza mchezo wa pili tena mwingine mfululizo. Kwa hiyo na sisi wenyewe pia tunabidi tena tujipange kuweza kupambana kupata matokeo. Sasa utaufanya mchezo utakuwa mgumu sana, utakuwa mchezo wenye pressure, utakuwa mchezo ambao kila timu ina malengo tofauti. Sisi pointi zetu tatu zituweke tuwe calm, kwa sababu tumetoka kupoteza. Kwa hiyo inataka tuje tutulie. Wao wanakuja kwa ajili ya kutengeneza statement kwamba tunaanza ligi, sisi ni mabingwa. Unaona sasa. Kwa hiyo alama tatu zikiwa zina object tofauti. So muhimu ni kwa timu yetu kuendelea kujipanga, Kutochukua ile pressure, kuitumia pressure pia katika mandhari nzuri kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tumejaribu kuongea na timu, tuna wanaufahamu mchezo, wameshawahi kucheza, lakini pia uwanja huu ni uwanja unakuwaga mgumu sana kwa timu kubwa, timu mbalimbali kuja hapa. Hata hawa Singida wenyewe pia hawakuamini kupata zile alama tatu, unaweza ukaona. Kwa hiyo tunatambua nguvu yetu, tunatambua ukubwa wa Yanga, tunatambua heshima ya Yanga. Ukisema kwamba tutakuja hapa tutawachakaza ni uongo. Lakini tuna kitu ambacho kinatupa matumaini ni kwamba mpira wa miguu hauna matokeo ambayo yanajulikana.
Yes.
Yani ndo kitu kizuri kwa leo hapa anakuja Manchester. Yani huwezi kusema tu kwamba Manchester atamfunga labda Kagera au atamfunga Karagwe Football Club, haiwezekani. Ndo uzuri wa mpira wa miguu, bado unaweka matokeo ambayo hayatabiriki.
Yes.
So na sisi tunasimamia hapo hapo kwamba huu mchezo ni 50-50 kwa sababu bado haujachezwa. So lolote linaweza kutokea. Hawa jamaa wapo katika kiwango cha hali ya juu, wamecheza michezo mingi ya kimataifa, wameperform vizuri. Kwa hiyo ni lazima wakija wapewe heshima yao, wapewe pia heshima kama mabingwa. Lakini baada ya hapo sasa dakika 90 ndio zitakazoamua, kwa sababu na sisi wenyewe pia tunatafuta hizo alama tatu.
Mechi ya mwisho katika uwanja huu ambao ni uwanja wenu wa nyumbani mlilazimisha sare 0, lakini michezo mitano mmepata sare moja na kupoteza michezo minne, michezo mitano ya mwisho kukutana na Yanga. Rekodi kama hii sio, ukitazama ni kama matokeo yanakwepa upande wenu.
Ya, na si rekodi nzuri.
Yes.
Si rekodi nzuri, inatakiwa ibadilike kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba uwanja wa nyumbani unapaswa kuwa ndo ngome ya timu husika.
Yeah.
Unapokuwa unakuja kudhalilishwa nyumbani haileti statement nzuri kwako, lakini pia kwa mashabiki ambao wanakutegemea. Kwa Bukoba ama Kagera ni nyumbani ambapo tunatakiwa tuhakikishe kwamba yoyote anayefika hapa anaanguka. Hiyo ndo lengo kubwa kwamba yoyote anayekuja hapa basi ni lazima afe. Lakini hawezi kufa kwa maneno. Ni lazima uwe na timu nzuri, ni lazima ujiandae vizuri, ni lazima upambane, ni lazima uoneshe uwezo wako hapa na mashabiki watakusupport. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo naamini kabisa kwamba tumekaa, tumejiandaa, tumekwenda Kampala, tumecheza michezo mitano, tumedraw mitatu, tumeshinda miwili, tumecheza na timu kubwa za ligi kuu, tumecheza na Wakiso Giants, tumecheza na KCCA, tumecheza na Polisi, tumemfunga Wakiso, tumedraw na hizi timu nyingine mbili. Haikuwa rahisi, ni timu kubwa pale nani Kampala, lakini huu kucheza na Singida ndio ulikuwa mchezo wetu wa kwanza tunapoteza. Kwa hiyo matokeo ni katili, matokeo ni katili sana, lakini nafikiri watu wameiona timu yao ni timu nzuri, timu ambayo inajengwa na vijana wa Kitanzania. Sisi wale wachezaji 11 kama uliwaona pale walikuwa ni vijana watupu wa Kitanzania, kikosi kamili cha vijana wa Kitanzania walioingia, sabu zilizofanyika, watoto wote wa Kitanzania, na ni watoto ambao wengi wao walikuwa national teams za under 20, under 23. Ni hao ambao tumeweza kuwakusanya tukawaambia, nyinyi mna uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira, chezeni mpira. Na mliona wamecheza na maprofessional wa Singida, lakini uliona watu wamekamata madimba, umemwona mchezaji bora wa mechi alikuwa ni golikipa wetu ambaye kwa mtazamo wangu mimi yule ni national team material. Umeona wachezaji wetu baadhi ambao kuna under 17, under 20. Pale benchi tulikuwa tuna mchezaji ana miaka 17 na siku 12. 17 na siku 12 ya halali, tumemtoa ligi daraja la pili. Unaweza kuona hiyo ni timu aina gani? Tuna mchezaji mwingine ana miaka 16, very very talented, lakini yupo kwenye timu ya senior team. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tuna malengo mazuri, lakini hapo hapo tunatakiwa tushindane, tushinde. Huwezi ukafungwa alafu useme kwamba mimi bwana nina Watanzania, mimi bwana nioneni huruma nina under 17. Haiwezekani. Kanuni inasema kwamba unatakiwa uwe na wachezaji wawili ambao wa timu za vijana. Sisi hatuifuati hiyo kanuni. Sisi tuna wachezaji 7 kwenye timu ambao ni under 20, 7. Na siku ile mmoja alishaanza, mwingine aliingia na mwingine alikuwa benchi. Si umeelewa hiyo situation yetu sisi? Kwa hiyo sisi malengo yetu hatulazimishwi, yani hatulazimishwi na kanuni. Sisi wenyewe ni vitu ambavyo tunavipenda. Lakini naendelea kusisitiza kwamba Haina faida kama tunapoteza. Ni lazima ili ilete mantiki kwamba wewe unachezesha wachezaji wengi wa Kitanzania, haitakuwa na faida kama mnafungwa. Under 20 haina faida kama una wachezaji 7 under 20 lakini mnafungwa, haina faida. Ni lazima u make statement ili uweze kuwashawishi watu wengine, ni lazima ushinde. Kwa hilo sisi tunalifahamu na tunaamini kwamba tutaendelea kupambana, tutaendelea kuonesha uwezo wetu, na Yanga akija hapa na sisi tutaonesha ni kitu gani tunacho kwa mustakabali mzima wa mpira wa Kagera lakini na Tanzania kwa ujumla.
Sio tunatambua mechi kubwa ni mechi ambazo zina pressure sana. Na kuna kuwa labda kuna sometimes kama timu viongozi mnakaa na wachezaji labda kutoa ahadi bonus kama tutakaposhinda mechi, kama sababu ni mechi ambazo licha tu ya kuahidi bonus kama uongozi, wachezaji wenyewe pia wanazitaka kuonyesha uwezo wao. Nyie kwenu labda kuna chochote mmeandalia wachezaji kama watapata walao alama tatu za kwanza msimu huu?
Tumeshakutana nao, tumeshawaambia, wanalifahamu hili. Nafikiri kesho kwenye press kaimu afisa habari wetu atalitangaza hilo. Lakini tuniseme kwamba nimewatangazia, nimeshawaambia na wao wameshalichukua. Na ninafarijika kwamba mara nyingi ukiwaambiaga watu huwaga wana panic. Wale hawaja panic kwa sababu ni vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika mara kwa mara hapa kwao. Kwa hiyo mimi ninaamini na ninamuomba sana Mwenyezi Mungu aendelee kutufungulia milango, aendelee kutulinda. Mpira ni mgumu, changamoto ni nyingi, na ninajua kabisa kwamba pamoja na zawadi ambayo unaweza ukawaahidi, wao pia ni lazima wawe na ile ari ya kupambana, maana ni pointi tatu. Na tukienda kucheza na Pamba mfano, tukienda kucheza na Dodoma ni pointi tatu zile zile. Kwa hiyo kwanza inatakiwa itoke kwao kwamba hii motisha ni kitu tu cha juu, lakini vitu vingine vyote vilivyobaki ni wao kwanza wanatakiwa waoneshe njaa yao na ni jinsi gani wanapaswa kupambana kwa ajili ya mafanikio yao binafsi, lakini pia na timu kwa ujumla.
Kumekuwa na uvumi, tumeona Obrey Chirwa hajaonekana mechi yote, una taarifa yoyote kuhusu yeye?
Bahati mbaya wakati tunacheza na KCCA alipigwa bahati mbaya kwenye enka pale. Aligonga nadhani kwa kama dakika 30 hivi akatoka. Kwa hiyo kuanzia kipindi kile ana matibabu. Tunashukuru kwamba ameanza mazoezi, anaendelea vizuri sana. Lakini naweza nikasema bado kidogo hayupo, lakini ni mchezaji ambaye ni msaada mkubwa sana. Sio huyo tu, ile eneo letu la mbele lilikuwa pia lina changamoto ya hizo injuries, lakini tunashukuru kwamba madaktari wetu kitengo kile cha tiba kinapambana sana na watu sasa hivi wanaendelea vizuri. Niwaombe wana Nkurukumbi, wakazi, wapenzi wa mpira Kagera, uongozi wa serikali ya mkoa ya Kagera, wapenzi wa football na michezo katika mkoa wa Kagera na wanaoipenda na kuitakia heri klabu ya Kagera Sugar Football Club. Niwaombe sana support yao, waje watusapoti, waje watuunge mkono, waje hiyo tarehe 29 mchezo badala ya saa 1 utakuwa ni saa 12:30. Kwa hiyo waje mapema. Viingilio VIP itakuwa ni 15,000, mzunguko itakuwa ni 5,000. Tiketi zitaanza kupatikana siku ya tarehe 28. Wanunue kwa kupitia simu zao, wanunue kupitia katika vibanda ambavyo vitakuwepo, N-card watakuwepo mapema sana katika vile vituo maalum, aidha ni hapa Kaitaba au hapo nje pia katika jengo la TTCL, wawepo pale, waende wachukue tiketi zao mapema saa 10, saa 9, saa 8 wawepo hapo. Sisi tutafungua mageti mapema kabisa kuondoa ule msongamano, then kila kitu tutamwachia Mungu, lakini waje washangilie timu yao kwa nguvu, na aidha patatokea changamoto yoyote, wao waendelee kuishangilia timu kwa ajili ya kupata ushindi. Hilo ni jambo la msingi sana. Wao tunawahitaji, ni shabiki au ni mchezaji namba 12 kwa sisi kuweza kupata matokeo, na bila wao sisi hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo tunawahitaji sana katika kuweza sisi kufanikiwa mchezo unaofuata na michezo mingine.
Binafsi kama CEO una nini cha kuambia pia Yanga, kwa sababu wana timu nzuri na tumeona sasa hivi mashabiki wanashinikiza ile 5-5, yani wanatamani kila mechi 5-5-5 na kuendelea. Wanakuja kwenye ardhi yako, uwanja wako wa nyumbani, waje na tahadhari gani?
Waje wajue hapa ni Kagera.
Yes.
Kuna kibao kimeandikwa sasa unaingia Kagera. Wajue kile ni kibao cha kwetu.
Ndio.
Lakini pia wajue kabisa kwamba tunawaheshimu.
Yeah.
Lakini pia wao kama wana michezo itabidi watuheshimu na watambue kabisa kwamba mchezo utakuwa mgumu. Wao wanakuja kutengeneza statement, lakini sisi tunakuja kutafuta alama tatu, na sisi ni timu ya waungwana. Tutatimiza majukumu yetu yote ambayo tunatakiwa tuyatimize kwa wageni, ikiwemo kuandalia uwanja na mambo yote ya msingi. Kwa hiyo lakini mambo mengine yote ya dakika 90 wajue kabisa kwamba itakuwa ni fita ni fita, na Mungu tunamuomba sana awe upande wetu siku hiyo, na ninaamini kabisa atatusimamia na tutapata ushindi.